Salamu tena ndugu mnaonisikiliza na kuniangalia, na Yesu awatie nguvu na Roho Mtakatifu awatie nguvu tuweze kuelewa tena somo hili la leo Alhamisi katika Matendo ya Mitume sura ya 8 aya 26 hadi 40, na somo la pili Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 44 hadi 51. Somo letu la kwanza linatupa habari juu ya towashi aliyekuwa safarini huku akiwa anasoma andiko la nabii Isaya. Alionekana kutolielewa na Filipo aliagizwa na Roho wa Mungu amsaidie kulifahamu andiko hilo, na anakubali, yule towashi anakubali, na Filipo anajiunga naye, anamwelimisha, na mwisho wa kuelimishwa anakiri kwamba hakuna jambo ambalo linamzuia asibatizwe. Filipo anamdai imani. Alipoonesha maisha yake na mahusiano yake na Mungu yalibadilika kwa tendo hilo la kuamini, kwa sababu Filipo alimdai aamini. Na sisi katika nyakati zetu bado kuamini tunadaiwa. Tunadaiwa imani katika kuishi ubatizo wetu. Na ndilo jambo la pekee ambalo kila siku tunalikiri, kila siku tunatakiwa tulioneshe, lakini kila siku tunatakiwa tulidhihirishe katika maisha yetu. Injili ya Yohane kama nilivyosema sura ya 6 aya ya 44 hadi 51, mwinjili anaweka wazi sasa kuwa huyu Yesu Kristo ndiye mkate wa uzima, na anayeamini atakuwa na uzima wa milele. Ndicho kitu ambacho Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia. Ili kuelewa jambo hili lazima kuvutwa na Baba, na Yesu anatuambia lazima tuvutwe na Baba. Ili tuweze kuvutwa na Baba, swala la imani linakuja tena. Lazima tuamini, lazima tukubali kwamba ndivyo anavyosema Yesu na ndivyo itakavyokuwa na ndivyo ilivyo, na ndiye anayetupelekea kwa Baba. Yesu Kristo mwenyewe ndiye anayetupeleka kwa Baba. Bwana wetu Yesu Kristo anazidi kutusisitiza kwamba amwaminie yeye ana uzima wa milele, au uzima wa milele uwe juu yake. Mwinjili anathibitisha pia kwamba Bwana wetu Yesu Kristo anaongea juu ya yeye mwenyewe, yani Ekaristi, kwamba Kristo ni mkate wa uzima, na tofauti sana na chakula walichokula baba zetu jangwani au ile mana waliokula wakafa. Na Yesu amesema babu zetu walikula ile mana wakafa, ila alaye chakula hiki ataishi milele. Tunahitaji kuamini jambo hilo. Chakula hiki ni cha pekee sana, kwani Yesu ameahidi kuwa alaye hatakufa, ataishi milele. Yaani kimwili tutakufa, lakini kiroho tutaishi. Ndio maana tunasema ni chakula cha roho. Chakula hiki ni mwili wa Kristo. Tupiganie basi siku zote kula chakula hiki kwa mastahili, kula Ekaristi Takatifu, kupokea Ekaristi kwa mastahili, ili tuishi milele. Tukumbuke kile ambacho Mtume Paulo anatuagiza katika barua ya kwanza kwa Wakorinto sura ya 11 aya 27 hadi 28, nenda mpaka 32. Nasoma sehemu tu. Basi kila alaye mkate huu na kunywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini kila anayeendea chakula hiki na ajihoji mwenyewe. Paulo anatutahadharisha kwamba ili tupate mastahili na huo uzima ambao Yesu anaahidi, lazima tujitakase, lazima tustahili, lazima tujiandae. Roho Mtakatifu atusaidie ili kila mara tunapompokea Yesu Ekaristi tupate hiki ambacho ameagiza. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina.